Mayele anaitaka tena hat-trick. Akipiga hat-trick katika hatua ya awali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele amesema malengo yake ni kuendeleza kasi hiyo. Kama akipata nafasi nyingi za kutosha, basi atapiga nyingine dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mayele alipiga hat-trick hizo katika michezo miwili iliyopita dhidi ya Zalan FC ya Sudani Kusini, ambayo yote ilipigwa uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Yanga inatarajiwa kucheza dhidi ya Al Hilal katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ikianzia nyumbani kisha kumalizia ugenini katika kusaka nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Akizungumza na Sport Extra, Mayele alisema malengo yake ni kufunga katika kila mchezo atakaocheza kwenye michuano hiyo, hivyo atahakikisha anatumia vyema kila nafasi atakayoipata. Mayele alisema anatamani kuona akiendelea kupiga hat-trick katika michezo inayofuatia ukiwemo dhidi ya Al Hilal, huku akiamini kwamba haitakuwa kazi nyepesi kwake kutimiza malengo hayo. Na nukuu alichokizungumza: ngumu kupanga kufunga hat-trick na kufanikiwa, lakini kwangu nimeweka mipango yangu msimu huu nikicheza michezo hii ya kimataifa. Nimeanza vyema kwa kupiga hat-trick mbili dhidi ya Zalan. Malengo yangu ni kuona naendelea na kasi yangu hii. Kwangu naona ni mwanzo mzuri kutokana na kuongeza hali ya kujiamini ninapofika katika goli la wapinzani wetu, alisema Mayele. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Bangala awafungukia Al Hilal. Kiungo wa kimataifa wa DR Congo na klabu ya Yanga Yannick Bangala amesema kuwa pamoja na historia kubwa ya klabu ya Al Hilal ya Sudani, hilo haliwatishi, kwani watahakikisha wanapambana ili watinge hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Timu hizo zitakutana Oktoba 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ukiwa ni mchezo wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya timu zote kufanya vyema katika michezo yao ya hatua ya awali. Bangala amewahi kufundishwa na kocha mkuu wa sasa wa klabu ya Al Hilal Florent Ibenge wakati walipokuwa wote katika klabu ya AS Vita na timu ya taifa ya DR Congo. Akizungumza na Champion, Bangala alisema kuwa, na nukuu alichokizungumza, tunakwenda kukutana na timu nzuri na bora katika ukanda wetu huu. Najua watu watakuwa wanazungumza kulingana na ubora na historia ya wapinzani wetu ambayo amewahi kuiweka katika michuano hii. Hili siyo tatizo kwetu katika kutimiza malengo yetu. Kwa sasa tunazungumza lugha moja tu ambayo ni kuhakikisha kuwa tunavuka hatua hii na kutinga makundi. Tuna uwezo huo na tutafanya kila namna ili kusonga mbele zaidi kwa kuwatoa wapinzani wetu Al Hilal, alisema Yannick Bangala. Nikushukuru sana mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha turn on all notification ili uweze kupata update zaidi za kimichezo. Mgunda ndio kila kitu Simba. Bodi ya wakurugenzi wa Simba imesema kinachofanya kuchelewa kumtangaza kocha mkuu mpya wa timu hiyo ni uwepo wa Juma Mgunda ambaye kwa sasa ndiye kila kitu kikosini hapo. Mgunda anakabidhiwa kikosi hicho hivi karibuni mara baada ya timu hiyo kufikia makubaliano ya kuachana na Mserbia Zoran Maki. Kocha huyo ameonekana kuanza vizuri akishinda mechi zote tatu alizozisimamia na kuipeleka timu hiyo hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Akizungumza na Sport Extra, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema upo uwezekano wa kumpa Mgunda timu hiyo moja kwa moja baada ya kuridhishwa na kiwango chake. Ally alisema Mgunda pamoja na makocha wengine wanaotuma CV zao kuomba nafasi ya kuwa kocha mkuu kikosini hapo wanafikiriwa na mmojawapo huenda akapewa timu. Aliongeza kuwa uongozi unaamini uwe kuipeleka timu katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu alichokizungumza: wapo makocha wengi wanaojadiliwa Na kufikiriwa kupewa timu moja kwa moja. Kati ya hao yupo Mgunda ambaye ndiye kocha wa muda wa sasa akiwa amefanya vizuri tangu alipokabidhiwa timu. Bodi ya wakurugenzi ya Simba bado inaendelea kupitia CV za makocha waliotuma. Mgunda ndiye kocha pekee mzawa anayefikiriwa kwa sasa. Hivyo kama mambo yakienda vizuri na kupitishwa, basi Mgunda huenda akapewa timu moja kwa moja, alisema Ahmed Ally. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe ni kuambie tu kwamba bado hujachelewa kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.